Kuzungumza mambo mawili, mengine tutawaeleza katika hatua ya baadaye, kwa sababu kuna mambo mengi yanatokea nyuma ya pazia ambayo ni muhimu wananchi wa Arusha na Watanzania wakayafahamu. Jambo hili lililoelezwa na pacha wa mgonjwa anayeitwa Peter ni sehemu ya mkakati mpana kidogo unaofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi na idara ya usalama wa taifa wakiwa kinara,
Sauti kidogo.
ya kujaribu kuwaona wagonjwa, mashuhuda wa tukio husika, ili kutaka ama kuwashawishi au kuwatisha au kuwachukua kabisa kwa lengo la kuharibu ushahidi na kuharibu mashahidi. Sasa jambo hili halijaelezwa tu na Peter peke yake. Mbunge wetu wa Arumeru Mashariki Nassari alikuwepo hospitali inayohusika ya Selian, na yeye alikuwa kwenye chumba binafsi, lakini pamoja na kuwa kwenye chumba binafsi alipata taarifa za uwepo wa maafisa usalama na askari waliokuwa wakizunguka kwenye wodi mbalimbali kuwavizia wagonjwa. Alipopata zile taarifa, pamoja na kuwa wakati fulani alikuwa ametundikiwa drip, akaamua vile vile na yeye kujionea kama jambo hili ni la kweli, na akathibitisha kwamba jambo hili lilikuwa linajitokeza. Na kuna wakati kuna maafisa usalama wawili waliingia na mwenendo wao ulikuwa na mashaka zaidi, kwa sababu walionyesha kwamba walikuwa na baadhi ya vifaa vya kihospitali. Sasa walikuwa na vifaa kwa ajili ya kufanya nini wagonjwa? Hilo ni swali ambalo linahitaji majibu. Kitendo kile kilimfanya Nassari asimame kwenye korido ya hospitali na kupiga kelele kwa ajili ya watu kuja, na wagonjwa wengine ambao wangawa wana afadhali, manesi na watu wengine wakafika kwenye lilo eneo na wakashuhudia mambo yalikuwa yanaendelea. Na hali hii ilimfanya Nassari vile vile ahisi hata yeye mwenyewe uwepo wake pale pengine unaweza usiwe salama sana. Na tungependa kuwataarifu tu kwamba katika mazingira kama hayo aliondoka jana usiku bila maafisa wa usalama waliokuwa nje na askari kufahamu, kwa sababu wao walikuwa kwenye mlango wa mbele, yeye alikwenda kwa njia nyingine, na taratibu zimefanywa za kumhamisha kwenda mahali kwingine. Lakini jambo la msingi hapa ni nini? La kusisitiza sana, tumeona tulieleze hili jambo wazi, ili mgonjwa yoyote akipotea katika mazingira ya kutatanisha, ifahamike kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vilikuwa vikiingilia kazi za madaktari ambazo zinapaswa kuwa huru za kuhakikisha uhai wa wagonjwa unalindwa. Na hili limekuwa likitokea katika maeneo mbalimbali, na tutaendelea kuwajuza taarifa. Na kwa bahati njema, kati ya maafisa waliofika pale, wawili wamefahamika kwa majina, na ningependa kutaja majina yao. Mmoja akiitwa Fulgence Marik na mwingine akiitwa John Ngoi. Kuna watu wametambua sura zao, wametambua na majina yao, na wametupatia taarifa hizi. Kwa hiyo askari wafahamu na watu wa usalama wafahamu kwamba wanavyofanya haya matendo, na sisi na raia wema vile vile hawatakuwa tayari kunyamazia hali hii, kwa sababu ni sehemu ya mkakati wa kwenda kuchakachua ushahidi na mashahidi kuhusiana na jambo hili. Jambo la pili ambalo ningependa kuwaeleza kama taarifa ya awali katika hatua ya sasa ni kwamba ilipaswa leo taratibu za maombolezo na kutoa heshima ya mwili wa marehemu ambaye ni kiongozi wa chama ziendelee. Lakini baada ya mashauriano baina ya viongozi na familia, imekubalika kwamba zoezi hilo muhimu lifanyike siku ya kesho, na utaratibu utakaokuwa siku ya kesho ambao tutawaeleza kwa kina katika hatua ya baadaye, muda na mahali. Kwa kuwa jeshi la polisi limeamua kabisa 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 kuhakikisha kwamba halaiki ya wananchi wanaotaka kutoa heshima ya mwisho haifanyi hivyo katika eneo lolote la mkutano, kiwanja chochote cha mkutano. Na kwa kuwa tunatambua wanatafuta mianya ya kuficha mauaji yaliyofanywa na jeshi la polisi kwa kutumia matukio mengine, Ili kugeuza mzigo kwa wananchi na kugeuza mzigo kwa Chadema, tumeshauriana na familia na kwa pamoja tumekubaliana jambo ambalo ni la kawaida sana kwamba mwili wa marehemu utaagwa kesho kanisani, na baada ya kuagwa kanisani tumekubaliana vile vile na familia kwamba utasindikizwa mpaka makaburini. Sasa marehemu Judith atazikwa hapa Arusha. Utaratibu utapangwa wa makaburi gani atazikwa, mtafahamishwa, na atazikwa kwa heshima zote za kichama, na atazikwa vile vile kwa heshima zote za familia. Kwa hiyo tutakwenda kuaga katika kanisa gani, muda gani, na tutakwenda kwenye makaburi gani. Haya ndio mambo ambayo tutawajulisha katika hatua baadaye kidogo, lakini tuliona tutoe hii taarifa kwa sababu wananchi wamekuwa wakijiuliza maswali kama leo jioni kutakuwa na kuaga au leo mchana kutakuwa na kuaga na mambo mengine yanayohusiana na hayo, ili sasa wananchi wawe watulivu katika kipindi hiki cha maombolezo. Tutoe hii taarifa ya awali ili kila mmoja asubirie tu kuelezwa ni kanisa lipi na asubirie vile vile ni kuelezwa ni makaburi yapi ambayo kimsingi tutakusanyika kwa ajili ya taratibu za kumpumzisha mwenzetu mbele ya haki. Kwa ndugu wanahabari na ndugu mliofika kwenye eneo hili, haya ndio ambayo katika hatua sasa tungependa kuwaeleza na mengine tutawaeleza kwenye hatua ya baadaye. Asanteni sana.